Mtume Muhammad hangelituwekea adhkari mpaka wakati ikiwa tayari ushavua nguo zote, wataka kufanya tendo la ndoa, ambaye mwanzo ulete nini? Tumeambiwa dua gani ile ya kufanya? Ha? Naona sauti kidogo. Nafikiri tumeisahau. Na?
Bwana harusi amekujibu tayari.
Bwana harusi dua gani? Anaambia hiyo hiyo.
Zawajtuka wa ankahtuka mwanamkuu Muhammad Sheikh biidhni waliyiha wa ridaha wa bil mahri al muttafaq alayhi.
Kabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahri al muttafaqun alayhi.
Wa ana zawajtuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله وآتوهم مما لله الذي آتاكم وآتوهم مما لله الذي آتاكم أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.
Tayyib.
يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. صدق الله
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mashallah, alitusomea Qur'ani, Mwenyezi Mungu amjazie khairi na ametutukulia wakati mzuri wa kutosha. Kwa hivyo ile istimaa ya kupata thawabu kusikia Qur'ani imekuwa ndefu, inshallah taala kilma hakitoko kirefu. Na katika njia ya waanzilu nasa manazilahum, bwana waziri wa elimu, tafadhali njoo mbele huko, haitoshi, songa mbele ndo ile respect ilipatikana. Tukuomba. Nimeamrishwa na wazee wangu hapa na walimu zangu na wakubwa zangu nitoe kilma. Kwa hivyo nikipata hichi kilma itakuwa ni taufiki na macho yenu na dua zenu. Ikiwa nimekosea basi mjue ni upungufu wangu mimi. Bwana harusi utanisamehe. Moja kati ya mambo ambayo mwanadamu ayahitaji katika maisha yake ni kuhifadhiwa kizazi chake na heshima yake. Pana mambo matano ya dharura ambayo mwanadamu yoyote, awe ni Muislamu awe si Muislamu, ayahitaji kuyapata katika maisha yake. Moja katika hilo ama moja katika hayo matano ni kuhifadhiwa heshima yake na kizazi chake. Na katika jumla ya yanayohifadhi heshima na kizazi cha mwanadamu ni hili ambalo tumelikusanyikia hapa la kufunga ndoa. Lau hili litakwenda kufanyika kwa njia nyingine ambayo si sawa katika Uislamu, itakuwa ile heshima ya mwanadamu imevunjwa na kitakachopatikana ndani yake kile kizazi kitakuwa hakikuhifadhika. Na haya matano, hasa hili la ndoa, hatuna sisi pa kulipata mafundisho yake ila kwa Bwana Mtume Muhammad, kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wengi katika sisi twaijua hadithi hii, Mtume akisema an-nikahu min. Kwa hivyo tunapoingia kuoa huwa twaingia kuoa kwa kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini sunna hiyo haikomi hapo peke yake, bali ni katika kuoa kwa njia zake zote. Hata yule unayemchagua pia ukitia nia kwamba mimi nachagua type hii ni kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad, itakuwa ile sunna ya kuoa umeipata na sunna ya kuchagua umeipata. Kwa sababu ikiwa wewe utapenda mwanamke mrefu, Mtume Muhammad alioa mwanamke mrefu. Ikiwa wewe utapenda mwanamke mfupi, Mtume Muhammad alioa mwanamke mfupi. Ikiwa wewe utapenda mwanamke mnene, Mtume Muhammad katika wake zake kulikuwa kuna wanene. Ikiwa wewe utapenda mwanamke mwembamba, Mtume Muhammad katika wanawake, katika wake zake kulikuwa mwembamba. Ikiwa utapenda mke mkuu uweze kumstiri mjane mwenye mayatima, Mtume alioa wanawake wako wana watoto wao. Ikiwa utapenda kupata mwanamwali, Mtume Muhammad alimuoa mwanamwali Sayyida Aisha al-Umaira. Sasa pale unapo wewe hata ile type pia unayoichagua, ichagua kukutiania na fuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, ili litimie neno la Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa tukija kwa Bwana Mtume Muhammad aliyetufundisha kuoa, bwana harusi, Mtume alituambia istausu bin nisai khaira, wanawake ni watu madhaifu na khisatu aql wa din wala siilla kwa wao, ni katika rehema ya Mwenyezi Mungu aliyowapatia. Wana moods ambazo kwamba za change wakati ikiwa aingie katika period zake, ana moods za change mwanamke wakati ikiwa katika mimba. Waweza ukatoka asubuhi akiwa katika mood nyingine, wakati ukirudi mchana tayari ashageuka. Mtume atuambie istausu bin nisai khaira. Walioyafahamu haya katika masahaba, mfano wa Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari, kumalizia kilima changu, aliketi na mkewe akimwambia, mama, sikiliza nikwambie, sisi tumeoana si matezo haya kwamba leo tuoane kesho tuatane. Hizo talaka zikitoka ndio pale watu hubabaika, zikawababaisha, kwa sababu chombo ambacho kwamba chatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tutazitoa tu hivi kiholela kiholela, itakuwa haiwezekani. Sasa sikiliza, ikiwa taka hii ndoa yetu idumu, tufanye tuafikiane namna hii.
In ra'aitni ghadbanan faradhini wa in ra'aituki ghadba radaituki wa illa lam nastahib. Mke wangu, ukiona mimi nimepandwa na hasira usipandishe wewe, hata kama mimi nimekosea, jaribu wakati ule ujikontroli, unitulize. Na mimi tuafikiane katika agreement, nikikuona wewe umepandwa na hasira, hata kama kosa ni lako wewe, mimi nitajimiliki nafsi yangu nikutulize. Wa illa, ikiwa kila mmoja atapandisha, lam nastahib, hatuwezi tukawa pamoja. La mwisho kabisa, sisi tulioko hapa sote na haswa kwa bwana harusi, hili jambo limekosekana katika majumba yetu ambalo ndilo la msingi linalohifadhi ndoa, nao ni kupatikana, kusimamishwa na kuhuishwa ibada ndani ya majumba yetu. Uchache wa jambo kupatikana adhkari za sabaha na adhkari za masaa, yani adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Mtume Muhammad hangelituwekea adhkari mpaka wakati ikiwa tayari ushavua nguo zote, wataka kufanya tendo la ndoa, ambaye mwanzo ulete nini? Tumeambiwa dua gani ile ya kufanya? Ha? Naona sauti kidogo. Nafikiri tumeisahau. Na Bwana Musa, dua gani?
Bwana harusi amekujibu tayari.
Anaambia hiyo hiyo. Yule mmoja wakati alipokuwa katika harusi akitoa lile ya qabiltu nikaha wa tazwija qabiltu nikaha. Sasa bwana mmoja akapita, ambia salamu alaykum, ya qabiltu. Badala ya kuitikia salamu, sababu harusi anaambia dua ni hiyo hiyo. Bismillah, Allahumma jannibna shaytana. Hebu litia akilini mpaka kiasi hali kama ile, wewe katika hali ya kutekeleza matamanio ya nafsi yako, Mtume kwamba muhudhurishe Mungu. Ina maana kuwa linalohifadhi ndoa zetu ni sisi kuwa na network zetu za fungamana na nani? Na Allahu jalla jalaluhu. Wa illa ikiwa ni musalsalati, vipindi, asubuhi kukiamkiwa hakuna adhkar, hakuna Qur'ani ndani ya majumba, ndipo pale huwa kalbaiti alkharab, kutaingia popo, kutaingia mainge vitumbo, kutaingia manyoka, kutaingia mapanya. Wal iyadhu billahi. Mwenyezi Mungu akuhifadhie ndoa yako, na sisi sote hapo Mwenyezi Mungu atuhifadhie ndoa zetu, atuhifadhie mabanati zetu, atuhifadhie mabarobaro wetu, atujalie Mola min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi.
Poleni sana kwa kutoka sehemu mbalimbali kwa gharama zenu na afya yenu. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri kuja kusherekea na watoto wenu hawa leo wataka kutangamana na kwa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi ni kuombea alkhairi, na sasa ndio tutaanzisha akdi nikah itakufungwa na Muhammad Sharifu, baadaye itatolewa ushairi na Ahmad, baadaye itatolewa kilma shukra na mjomba Omar Bana ambao ni mjombake msichana, na amesimama nasi mjomba kwa hali yake na mali yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri mjomba wetu, ampe maisha marefu na familia yake kwa ile kusimama na sisi kwa hali na mali. Na alafu baadaye inshallah dua atatia na mwalimu wetu Muhammad Yusi. Kwa hivyo tuwe na subira na taratibu. Na mimi leo namkaribisha mkwe wangu nyumbani Fahad Faisal, nakwambia karibu ungie nyumbani kwako kwa urefu na mapana, uwe umekuwa ni mtoto wangu sasa, wote itakaokuwa ni mwanangu inshallah. Bismillah.
Alhamdulillahi alladhi atamma alayna an-ni'ma waja'ala ummatana walillahi alhamd khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ahmaduhu ala ni'amihi al-jamma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan takunu liman i'tasama biha khayra isma. Wa ashhadu anna habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu lil alamin rahma wa fawwada ilayhi bayana ma unzila ilayna fa awdaha lana kulla al umuri al muhimma.
وخصه بجوامع الكلم، فربما جمع بين أشتات الحكم والعلوم في كلمة أو في شطر كلمة. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة. وبعد، فإن الله سبحانه وتعالى بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بجوامع الكلم. ومن جوامع الكلم قوله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. ثم أنني أحمد الله على كل حال الذي جعل النكاح من أطيب الحلال، وألزم الطاعة على النساء والقوام على الرجال، فكل مسؤول في كل حال. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه. فيصل فهد فيصل عبد الله،
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح أو تسريح بإحسان.
Naam.
فهد فيصل عبد الله،
Naam.
زوجتك وأنكحتك mwanamkuu Muhammad Sheikh biidhni waliyiha wa ridaha wa bilmahri almuttafaq alayhi,
Kabiltu nikahaha wa tazwijaha bilmahri almuttafaqun alayh.
wa ana zawwajtuka ina.
Mdano kuta mashairi.
Ngoja simulize Faisal, simulize Faisal.
Nao na mafua. Ngoja ndio hii. Hili ni shairi ya wasia kwa bwana harusi kutoka kwa mamake mzazi. Kwa jina lake Jabari, Mola na mlingania, mwenye kutupa mazuri na nyoyo kufurahia, iwe harusi ya kheri kwa baraka za nabia, iwe harusi ya kheri kwa baraka za nabia. Rabbi awape neema mungiapo ndoani, musipate na kama Baraka ziwe nyumbani na mupate walowema, watoto washika dini, na mupate walowema, watoto washika dini. Ewe mwanangu Fahadi, shika nimekuusia, ni mno kujitahidi na mambo kuzingatia, kwa penzi lenu kuzidi, wewe na mkeo pia, kwa penzi lenu kuzidi, wewe na mkeo pia. Nikahani umeingia na kueleza ya haki, hili nalofikiria, japokuwa ni la dhiki. Michezo kuachilia ya kungia tikitoki, michezo kuachilia ya kungia tikitoki. Hapana shukuka ngazi, mengi sitoendelea, haya yangu ya maizi niliyokuelezea. Ndimi mamako mzazi, akheri na kuombea. Ndimi mamako mzazi, ya kheri na kuombea.
Shukran. Sasa tutachia dua Mwalimu Muhammad Husi inshallah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب العالمين، tujalie ndugu yetu huyu jamani katika furaha na amani na tawfik na dhurriya salihat. Ya Rabbal Alamin, sisi tulioko hapa ambao hawajapata wake wapate, tuliokaa nasi nyumbani hawajapata wake waume. Ya Rabbal Alamin, bariki harusi hii iwe ni harusi njema ya furaha na matangamano mema. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اجعل بينهما المودة والرحمة وذرية الصالحين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu ni fupi sana, kutoa shukurani, lakini shukurani zangu za kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa leo kwa nikaha kama hii, na pia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru tena mimi mwenyewe binafsi hapa hii fursa hii, harusi hii kunipa nafasi ya kuweza kuwatambua wale wazee wetu waliokuwa kule kama Profesa Abdul Ghafur Bakari Amana, hawa katika ni wazee wetu, na mimi nimefurahi kuwa na mimi hapa leo nimesimama. Wengine wengi hawanijui, lakini jina langu ni Umar Bwana. Kwa hivyo nawashukuru nyote mliokuja hapa kulingana na hali ya hewa ilivyo, Mkakubali kukubali hali ya hewa na mvua hii iliyoko. Kwa hivyo ni kwa niaba ya bwana familia ya bwana harusi na familia ya bibi harusi, ni shukurani kubwa sana kwenu nyote mliokuja hapa. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.